Kwa nini tunaota ndoto? Kwa nini tunaota ndoto? Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 29:29 inasema kuna mambo tumefunuliwa haya ya mwilini ya kawaida, lakini kuna mengine Mungu ameyaficha kama siri, na ndio maana anayafunua taratibu taratibu. Mungu kama Mungu, kama mfalme, kama mkuu, ana mambo yake ambayo ni siri, anataka kufunulia kwa taratibu taratibu. Mengine tumefunuliwa, mengine hatujafunuliwa. Lakini ukisoma Danieli wa pili sura ya 21 na 22 anasema, anaongea kuhusu Nebukadneza ambaye alikuwa ni mfalme wakati aliota ndoto. Aliyeweza kumtafsiria ni Daniel, aliyempa tafsiri ni Mungu, kwa sababu Nebukadneza aliita wakuu wote kutafsiri ndoto yake, ilishindikana. Lakini pia tunamwona Yusufu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 41 alipoota ndoto Farao akaenda kumtafsiria. Kwa hiyo ina maana kanisa la Mungu kupitia Roho Mtakatifu lina uwezo wa kutafsiri ndoto. Na ndio maana kama huwezi kutafsiri ndoto tutakusamehe mara ya kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, baadaye tutaanza kuuliza maswali, huyo Mungu wako unaishi naye vipi? Kwa sababu kama hujui kutafsiri ndoto, kama kuna kitu cha kuomba Mungu cha kwanza, Baba nipe neema, naomba uwezo wa kujua kutafsiri ndoto. Roho Mtakatifu ndani yangu, nipe neema ya mafunuo, kujua kutafsiri ndoto. Ni jambo la msingi sana. Kama huwezi, muulize Mungu akupe neema. Hicho kipawa ni cha kwako, ni haki yako. Hakuna mtu, sio sako wewe ni mchungaji ndio amepewa right au sijui ni prophet nani. Usichanganye mambo. Hilo ni agano la kale. Sijasema hakuna maprofeti, lakini wengi tumeona uongo mwingi na tumeona watu wakidanganywa na kupotezwa kwa sababu ya maneno ya watu wanajiita maprofeti. Napenda uwe na safety. Safety maana yake usalama. Hebu muombe Mungu akupe neema ya kujua namna ya kutafsiri ndoto. Mungu ni mwaminifu kwa sababu Roho Mtakatifu amemwaga kwa watu wote sasa, na Mungu atakupa neema. Ngoja nikwambie, bora ukose tafsiri ya ndoto kuliko ukatafsiriwa ndoto uongo. Narudia tena, bora ukose tafsiri ya ndoto kuliko ukatafsiriwa tafsiri ya ndoto ambayo ni ya uongo. Mungu akupe neema hiyo, bora kanayo iandike, isubiri, kuliko ukaenda kwa mtu akakupiga fix alafu ukachukua hatua, kumbe nabii wa uongo. Gharama yake ni kubwa, sio ndogo hata kidogo. Kwa ya kwanza, kwa nini tunaota ndoto? Mungu anapenda kufunua siri za maisha, anapenda kuonyesha mambo yajayo. Anasema kuficha jambo ni kwa mfalme, kulifungua jambo sio la mfalme. Ndio siri ilikofichika. Na Mungu anabaki Mungu kwa sababu ya mambo ya siri na maisha. Maisha yote ni siri. Nani alimwambia mwingine aende Kariakoo akapigwa na ghorofa, mwingine akakaa nyumbani? Nani alimwambia mwingine atoke hivi? Hawezi kujua. Kuna siri nyingi za maisha. Kuna mambo mengi yamefichika. Unahitaji kupata mtu ambaye ni mzoefu, mtu ambaye ndio mkuu wa dunia, aweze kukupa tafsiri ya ndoto kupitia Roho wake Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia Mwanzo 41, unaweza kuwa umepata mchumba wa kike au wa kiume. Mungu anaweza kuongea na wewe kuhusu ndoto. Cha msingi tusije tukafanya kama ni sehemu ya kawaida ya maisha kuthibitisha kama kweli ni mke au mume wako. Sio neno, ni mambo ya kawaida kumuuliza Mungu akakutafsiria kupitia ulimwengu unaitwa ndoto. Lakini pia kuna kazi. Kuna binti moja alipata kazi tatu kwa wakati mmoja. Ametafuta kazi miaka 3, baadaye akapata kazi tatu zote pamoja hizo hapo. Aende kazi ipi na ipi aiache? Au biashara, umepata mtaji wa milioni 10 au milioni 1 au 50,000, ufanye biashara ipi? Unaweza kumwomba Mungu akakupa tafsiri kwa kupata majibu ya mambo magumu. Unapoona mambo yamekuja kwenye maisha ambayo ni magumu sana, jaribu kumwomba Mungu unapolala, Baba, ongea na mimi kwenye ndoto, sijui nifanye nini, sijielewi. Mungu ni mwaminifu, atakupa majibu ya maswali yako magumu. Jambo la pili, kwa nini Ili kupata mwelekeo wa maisha. Ngoja nikwambie kitu. Hujajua Mungu alikuumba kwa sababu ipi. Unaweza kuwa unaishi umekaa ujielewi. Nimeongea habari za Yakobo, kitabu cha Mwanzo 46 mstari wa 2. Yakobo anatakiwa kwenda nchi ya Misri, hajawahi kufika. Anahitaji uongozi ili aende au asiende. Abrahamu anakaa nchi ya Uru wa Kaldayo, anatakiwa kupata mwongozo aende hiyo nchi au asiende. Hata kwenye safari hii, safari baba, kuna msiba umetokea, naomba mwongozo. Mungu atakupa mwongozo kupitia ndoto, mara nyingine pia kupitia maono. Ngoja nikwambie sasa hapo, nikuelezee vizuri. Maono wakati mwingine ni ile amani ya Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba lazima uanze kuona lipicha likubwa limetokea. Anasema amani ninawapa, amani yangu ninafanya nini? Nawaachia. Amani niwapae mimi si kama ya ulimwengu. Kwa amani ya Mungu ndani yako, ambayo ndio alama kubwa sana kwenye maisha ya Mkristo kwa namna ya maono. Chochote kinachokunyima amani na umemwomba Mungu sio cha Mungu. Kimbia, hata kama kizuri, hata kama kitamu, hata kama kinapendeza, kataa kuendelea katika jambo hili. Jambo la tatu, kwa nini tunapata maono na ndoto? Kitabu cha Ayubu sura ya 33. Natamani hapo tukae kidogo nielewe vizuri, kwa sababu ni pa muhimu sana kwenye maisha yako. Labda tuweze kusoma pamoja. Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 18. Ni mstari wa muhimu sana kukumbuka. Anasema, kwa kuwa Mungu unena, Mungu unena mara moja, naam hata mara ya pili. Ndoto inakuja mara ya kwanza hiyo hiyo, unakaa tena siku ya pili ndoto hiyo hiyo. Mpendwa katika Bwana, jua Mungu anaongea na wewe, usio mjinga. Hey, angalia. Hii ndoto mbona inarudia naota tu. Haiwezekani ndoto ikarudia mara mbili hiyo hiyo. Anasema kwa kuwa Mungu unena mara moja, naam mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. 80% ya matatizo ya maisha ya mwanadamu ni kutojali ndoto. Anasema katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo yafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amwondoe mtu katika makusudio yake na kumficha mtu na kiburi, na yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni na uhai wake usiangamie kwa upanga. Mambo makubwa manne. La kwanza, kukuzuia usifanye mabaya. La pili, kukupa mwelekeo. La tatu, kukuonya juu ya watu unaoshirikiana nao. La nne, kukusaidia usipotee katika kiburi. Kiburi maana yake nini? Kuacha njia ya Bwana. Kiburi maana yake nini? Kuacha njia za Mungu. Kiburi maana yake ni kukosa muda wa kuomba. Kwa kuna ndoto zinakupa maonyo ya aina hiyo. Mungu anatupenda wapendwa katika